Simba Sports Club miongoni mwa timu yenye historia ndefu katika kabumbu ya hapa nyumbani Tanzania. Historia ya Simba inaelezwa vizuri katika kumbukumbu na maandiko mbalimbali ya zamani. Niko na Hamisi Kisiwa, mtu ambaye ana rekodi na historia ndefu katika klabu hii kongwe hapa nchini. Kisiwa, naposema tu kwamba Simba Sports Club, lakini Watanzania wengi watakuwa wanakumbuka nusu fainali ya mwaka 1974. Hebu tueleze nini unachokikumbuka?
Ni jambo la kihistoria, actually ni jambo la kihistoria. Mwaka 74 tuliingia nusu fainali tukicheza na klabu moja ya Misri inaitwa Mehalla El Kubra. Mehalla El Kubra ni klabu ambayo iko katika kiwanda cha kutengeneza nguo au cha pamba ambacho kiko kama kilomita 120 kutoka Mehalla mjini. Nawezekana nikawa nimesahau. Mechi ya awali tuliwapiga goli moja hapa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakwenda kule tukacheza at least tutoke draw. Unfortunately ile mechi ilikwisha kwa sisi tukapigwa goli moja, na kwamba sasa tukaenda kwenye penalty. Mambo kadhaa yalijitokeza pale. La kwanza, hatukuwa tumezoea vurugu vurugu za watu wa Egypt, kwa maana watu wa Cairo. Zile vurugu vurugu zile tulikuwa hatujazoea. Tulikuwa wageni wa mashindano kwa sababu lile lilikuwa ndio shindano letu la kwanza, na almost tumetoka tumecheza na timu moja ya Lesotho. Tulipomaliza timu ya Lesotho nadhani tulikwenda kucheza Zambia, wakina Dick Chama ndo tukapambana kule. Tukaenda tukacheza na timu moja ya Ghana. Tulipotoka Ghana sasa ndo tukaingia nusu fainali na Mehalla El Kubra.
Ilikuwa Hearts of Oak.
Hearts of Oak ya Ghana, na huku ilikuwa Zambia Army na ilikuwa na Zambia Army. Tulipofika pale Egypt kwa ule ugeni wa mashindano, actually tulikuwa sijui lakini ni ugeni wa mashindano. Tulipofika wakati wa penalty, tulikuwa tunatazamia kwamba kwanza ule ugeni wa mashindano ulitupelekea katika mambo mengi. Hizi vurugu vurugu unazoziona sasa hivi hizi si za leo. Kwa mtu kama mimi yale ni mambo ya kawaida. Wakati Mambo Sasa akiwa golini, wale walikuwa wanaona kama zile gloves alizovaa zilikuwa na jambo fulani, kwa sababu kila wakipiga Mambo Sasa anadaka, kila akipiga anadaka. Kwa hiyo wale wakatengeneza Mambo Sasa alivyovua gloves, sijui alifanya kitu gani akaweka pembeni. Walichofanya wao ni kwamba walimtuma mtu akawa ameshuka katika jukwaa, akawa anakuja taratibu. Wakati huo kocha alikuwa marehemu Guiva. Mimi binafsi nikawa namwambia Guiva, muangalie yule mtu kule pembeni anatoka, mbona anatoka kwenye kona, anakuja anakuja anakuja, mpaka ikafika mahali akakaa karibu na goli. Watu wote wanamtizama. The moment mpira ulipohamishwa kupelekwa upande wa pili, yeye akaingia uwanjani akachukua gloves akakimbia akakimbilia kwenye dressing room. Hapo ndipo mchezo uliposimama, kwa sababu sasa na Mambo Sasa naye akatoka anamkimbiza yule mtu, yule mtu kama ulivyoona shamba la bibi vile, akaingia kwenye dressing room na wachezaji wote tukaingia dressing room, mpira umesimama. Mpaka ule mpira ulipokuja kuresume, sisi tumechanganyikiwa. Ndio nikakwambia ni sijui niseme nini, lakini hatukuwa na experience kubwa. Ule mpira uliposimama mpaka mpira ulipo resume, wale wakarudisha ile goli moja, tukaenda kwenye penalty. Kwenye penalty wachezaji wetu maarufu kama Athmani Juma alikataa kupiga penalty. Hapo tukawa tumechanganyikiwa na tukalose kwenye penalty. Vitu vingine vidogo dogo vilitokea pale, walichana bendera zile tulikuwa tunapeperusha, vilituathiri. Na unajua wakati huo 74 bado tuna element ya uhuru uhuru, kuchaniwa bendera tunaiona jambo ni hatari kabisa. Kwa hiyo sisi tukalose kwenye ule mchezo kutokana na mazingira hayo. Lakini ukweli wa mambo, kama tungelikuwa na experience waliokuwa nayo Simba sasa hivi kwamba mpaka dakika ya mwisho goli linaweza likarudi, ule mpira tusingelipaswa kushindwa.
Historia inaitaja Simba kuwa ndio timu pekee ya Tanzania iliyofika katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huo ikiwa ni klabu bingwa barani Afrika. Unaweza ukatukumbusha kikosi cha mwaka 74 kilichofika nusu fainali na Mehalla?
Naweza watu wawili watatu tukapishana kidogo, lakini nakumbuka goalkeeper alikuwa Mambo Sasa. Namba 2 alikuwa Baraza, namba 3 akacheza Kajole.
Hapa katikati alicheza Athumani Juma nadhani na Alomwitu. Alafu hapa akasimama Halidi Abedi na Haidari na nadhani na Gumbo. Huku tukaenda na Basi Dilunga, tukaenda na Kibadeni. Hapa alicheza Sabu na Wile Mwaijibe. Hao ndio walio, inawezekana wawili watatu tukakosea, lakini hao na walioanza labda na kwa kuchomekea, sio kwa kuchomekea. Huyu CEO wetu namuona sasa, mtoto wa baba yake mzazi anaitwa Sakuru, Adam Sakuru alikuwepo kwenye huo mchezo.
Alhaji Ismail Aden Rage hakuwepo?
Kukuwepo na alternatives, sikumbuki ama moja katika mechi hizi alikuwepo, ama tulikwenda naye Ghana, ama tulikuja naye hapa Mehara, moja katika hizo.
Wewe wakati huo ukihudumu FAT ama ukiwa mchezaji?
Mimi wakati sasa nimetokea FAT nikiwa kiongozi wa kutoka FAT. Labda uambie watu FAT maana yake nini. Ukisema FAT kirahisi rahisi mtu anaweza kafikiria mtu mnene hivi, hapana.
Kwa chama cha soka cha Tanzania ambapo maskani yake ni Karume, ndivyo?
Association of Tanzania.
Naiona hii picha hapa na mtazamaji, kwa faida yako, niko katika makao makuu ya ofisi za Simba hapa. Ukiingia tu unakutana na picha ambazo zinaonyesha kumbukumbu. Kisiwa, labda kwa haraka haraka, mmoja baada ya mwingine unaowakumbuka kwenye picha.
Huyu Sadi, Haidari, Kibadeni, Dilunga, Marehemu Gumbo, hao wengine picha inagiza kidogo, lakini hao walikuwa key element katika huo mchezo.
Hii picha ilipigwa wapi na ilikuwa mwaka gani?
Hii picha itakuwa kunako 74 kwa sababu mfumo wa hizi jezi tulitengeneza katika 74 73. Na sikumbuki hii picha ni kama ni wapi, lakini inaweza kuwa Karume au Mwanza kwa sababu mfumo wa uwanja ni hapo.
Miaka ya 70. Ukiangalia tu kwenye hii picha hapa juu unaona namna ambavyo jukwaa lilivyosheheni. Ni miaka ya 70 hii. Tanzania soka imeanza kupendwa miaka mingi sana. Angalia tu wewe mwenyewe alafu utaona namna ambavyo umati ulivyofurika. Kisiwa, picha inayofuata hapa kwa mujibu tu wa maelezo, washindi wa timu hao ni Sunderland, ilikuwa ni mwaka 1966 hii. Washindi wa kombe la FAT.
Ni kweli hii ni washindi wa kombe la FAT na mimi nilishiriki. Na wewe nikupe homework tu nitizame mimi niko wapi hapa. Lazima ufeli hapa.
Nitafeli. Sababu hapa unaonekana ulikuwa kijana sana. Hebu tuonyeshe hapa wewe uko wapi? Hamisi Kisiwa. Na kwa faida
Huyu marehemu Hassan Mambeta, marehemu Baraka. Hao ni huyu ni Tari Musa. Mbaraka Salumu nakumbuka alikuwa goalkeeper wa timu ya taifa. Na huyu Hassan Mambeta, huyu marehemu Choteka, Atibu Mtoto, ni miongoni mwa watu ambao walishiriki huo mchezo.
Nikupe fursa tu uzungumze labda neno moja tu, lakini kikiangalia kabla sija kuruhusu, naiona picha nyingine hapa. Hii picha ilipigwa wapi?
Hii picha imepigwa Karume. Kwa watu ambao waliokuwepo tuseme miaka 10 ya nyuma tu kabla Karume haijavunjwa, hili ndio lilikuwa jukwaa kuu la Karume na huu ni uwanja wa nyuma. Initially Karume ilikuwa na viwanja viwili, kiwanja cha mbele na cha nyuma. Cha nyuma tuliita kiwanja B na cha mbele ndio kiwanja halisi ambacho kilikuwa kinachezewa. Huyu bwana anaitwa Pongwe. Yule kama umeipata kubaini yule daktari wetu yule wa Simba, huyu ndo babake mzazi. Anaofuata huyu Kajole Chogo, atakuwa nani huyu Fikirini nadhani, huyu nani Grayson, huyu ni Haidari, Bobea, marehemu Gumbo, wengine si unawajua kirahisi tu. Kwa hiyo mambo sasa unampata huyu Chuma. Chuma kihistoria unajua uwezo wake ulipokuwa kimpira na kwa nini alikuja. Yeye alikuja kama mechi ya alikuja yeye pamoja na huyu mtoto wa Morogoro marehemu nani? Walikuja huyu Manga pamoja na Manga Na huyu huku nafikiri ni Baraza.
Salum Manga. Sasa Chuma alikuwa anacheza Nyota Mtwara. Halid Abedi. Chuma alikuwa anacheza Nyota Mtwara. Alifikaje hapa?
Ni mapenzi na ilikuwa wamekuja kama guest player. Walikuja kama guest player. Nafikiri hapa kulikuwepo na kambi ya national team.
There then watu si unajua kila mtu na upenzi wake. Blocks hizi blocks, of course blocks ni mbili tu. Kwa hiyo globe yake ilikuwa ni Simba.
Nikushukuru sana mzee Hamis Kisiwa. Na mtazamaji, nilikuwa na Hamis Kisiwa, ni moja kati ya viongozi wenye heshima kubwa sana katika klabu hii ya soka ya Simba, lakini amewahi kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali za mpira ikiwemo kilichokuwa chama cha soka cha Tanzania FAT miaka ile ya 70. Nikushukuru sana mzee Kisiwa. Shukrani.